Somo langu linasema shika sana ulicho na mtu mwingine asije akatwaa. Amen. Kwa nini tushike sana tulicho nacho? Maana yake tunaweza tukashika mafundisho ya walimu wanaotufundisha ili tujipatie faida. Biblia inasema mimi ndimi nikufundishaye ili ujipatie faida. Mafundisho yote yanalenga kumfaidisha mtu, kumpa faida, sio kumfanya abaki hivi hivi. Amen. Mnanielewa? Lakini sasa nataka nirudi hapa kwenye maombi, kufunga, unabii unaotolewa kwa watu havizalishi fedha. Vinazalisha fedha? Aha. Kwa hivyo kama havizalishi fedha, ina maana yule anayekuuzia vifaa vya maombi ndiye anayepata fedha, kwa sababu ana bidhaa. Bidhaa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa product, na inatokana na uzalishaji, kuchakata, unaitengeneza inakuwa bidhaa. Ile bidhaa ndiyo inayozaa fedha. Pili, huduma unayoitoa ndiyo inayoleta fedha. Kwa mfano, waimbaji huwa wanatumia vipawa vyao kuimba na kutengeneza kaseti au albamu au video ili wauze wapate fedha, kwa sababu kile alichonacho ndicho kinachomzalishia fedha, kwa sababu kinazaa huduma. Amen. Sawa sawa. Kwa hivyo kama mimi nimejiandaa kulima, sawa, lengo langu sio kulima ili nipate chakula. Lengo langu nitengeneze mazao ya nafaka ili nikivuna niyauze nipate fedha, na yule atakayeyanunua ataenda kukoboa mpunga, atauza mchele, atapata pesa. Kwa hiyo maombi hayamfanyi mtu apate fedha, kufunga kumfanyi mtu apate fedha, kutolewa unabii wa kusema pokea pokea na amen nyingi hakuzai fedha, ila kunazalisha wajinga wengi na wavivu wengi. Kwa hiyo makanisa mengi yamekuwa na watu wavivu. Angalia makanisa yote ambayo wanafanya mambo ya kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Kaangalie sadaka zinazotolewa madhabahuni, utalia. Ndio maana utaona wachungaji wanaingia kanisani na kuwafungisha watu ili pesa zipatikane za kujenga kanisa. Pesa haziwezi kupatikana kwa kufunga na kuomba au unabii. Sawa sawa, kazi tunazofanya ndizo zinazozalisha fedha. Shika sana ulicho nacho. Na Mungu yeye anasema ndiye anayetupa nguvu za kupata mali na utajiri. Nilikuwa nasoma kile kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ile shika sana ulicho nacho inatoka Ufunuo ngapi? 3:11. Shika sana, maanake unaweza nikakupita. Mithali sura ya 3. Nimeona nirudie kwa sababu watu wengi hawakuwepo kwenye kipindi changu. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Hizi mali zinatoka wapi? Mbinguni. Na kwa malimbuko ya mazao yako. Maombi, kufunga, unabii. Si ndio ilivyoandikwa? Unamheshimu Bwana kwa maombi, kwa kufunga na kuomba, unamheshimu Bwana. Labda mimi Biblia yangu imekosea. Eti Nauliza wapendwa kanisa na nyie mnaonisikiliza Kigoma, Kahama, Mwanza, wapi, Tabora. Nauliza hivi. Biblia imesema hivi, mheshimu Bwana kwa kufunga na kuomba. Moja. Mheshimu Bwana kwa kutolewa unabii na mtume na nabii. Ndivyo imeandikwa. Pengine nyinyi Biblia yangu imeandikwa hivyo. Ya kwenu imeandikwa hivyo. Nauliza nyie wenye Biblia hamna. Mheshimu Bwana kwa kufunga na kuomba. Sara, una Biblia? Ngoja niongeze. Mheshimu Bwana kwa kuimba sana. Mheshimu Bwana kumkesha. Si ndio imeandikwa? Imeandikwaje? Mheshimu Bwana kwa mali, alafu kinachofuatia na kwa malimbuko ya mazao. Haya mazao yanatoka wapi? Tunapofunga na kuomba, mchele unaingia, mpunga unavuna, mihogo, karanga. Kwa hiyo malimbuko yanatokana na kazi ya mikono. Haya. Kwa tuendelee. Ndipo ghala zako zitakapojaa manukato ya maombi ya kufunga na kuomba. Ndivyo imeandikwa. Zitakapojazwa kwa wingi wa nafaka. Halo? Kwa wingi wa nini? Wa nafaka. Hatujazi maneno. Kila kitu kinategemea nguvu ya uelewa wako ulionao. Kanisa tunaweza tukazalisha matajiri humu. Tukazalisha? Kumbe kuwa tajiri ni kosa. Ni kosa. Ninyi waipigaji vyombo mwe mnapigaga vyombo tu, mkishapiga vyombo mnaenda nyumbani, msiwe na kazi nyingine, kwa sababu nyinyi mna talent ya kupiga nini? Vyombo. Msilime, msifanye kazi yoyote, mtaimba, mtapiga vyombo, sawa eh? Nyie waimbaji msiwe na shughuli yoyote ya kufanya, sawa? Yaani nyie mkija hapa mnaimba, mnatufurahisha, mnarudi nyumbani mnalala, sawa? Si ndivyo Biblia imesema? Imesemaje? Kwa kufunga na kuomba, kwa kukesha kanisani, kwa kuombewa sana na wachungaji, kwa kutabiriwa na manabii, ndivyo imeandikwa. Mimi mtanichukia tu. Na ndio maana mimi ukiniona nimekaa huwa nimechoka. Nimechoka kwa sababu watu hawajui. Wanafikiri labda haya mafundisho ni mapya. Biblia inazungumzia masuala mazima ya kazi, uchumi, fedha, mali na utajiri. Kwa sababu Mungu ndio mwenye fedha. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye fedha na dhahabu anaweka na majeshi ya kulinda. Maana ya kushika ulicho nacho ni kudhibiti kile unachokijua, kile unachokimiliki. Biblia inasema wakali ndio watakamiliki mali, ndio watakaorithi. Hakuna mtu tajiri mpumbavu au mjinga mjinga, hayupo. Ni wakali wanaodhibiti mali. Angalia mtu akishapata madaraka, unaweza ukamtoa kirahisi? Nauliza, mtu aliye madaraka unaweza ukaenda ukamtoa kirahisi? Atasimamia madaraka yake, atalinda mamlaka yake, atahakikisha hakuna mtu anayemtoa. Mpinzani atamweka ndani ili asije akamnyang'anya kile alicho. Sisi tumepewa nini?
Uliza tumepewa nini? Kuimba, kuomba. Kuna mtu alikuwa na wimbo maombi, kila kitu maombi. Japo sijui kuimba. Eti si ndio? Tuombe tu alafu tuende nyumbani tulale. Jioni ubwabwa utajipika kwa sababu tumeomba. Mboga za kulia ubwabwa zitafika. Si tumeomba? Kila kitu maombi, kila. Si ni kweli hayo manyimbo tuliimbaga? Hata mimi niliimba. Hata mimi nilikuwa naimbaga hivyo hivyo, nimekaa Dar es Salaam naimbaga kila kitu maombi, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuumba aliweka kila kitu ndani. Unajua kila kitu unacho. Nakwambia hivi, kila kitu una. Nilikuwa najiuliza kwa nini humu hatuna wapigaji wa vyombo? Humu. Akitoka Eliza mwimbaji, akatoka sijui nani, basi wengine basi. Ina maana wote mmekufa kwa sababu mtu mmoja hayu. Una nini ulichokishikilia? Kwa nini ujitumi? Kwa sababu kuimba kunaweza kukulipa, kwa sababu ni talent, ni kipawa. Hello? Mimi sina kipawa cha kufundisha. Mimi naweza nikakufundisha somo lolote, lolote. Yaani nikakaa hapa nikakufundisha somo lolote, ukasikia na ukaelewa. Lakini nikifika kwenye kazi zangu zingine za mikono nazifanya, sikalii kufundisha. Halo? Nikisema nalima, nalima, sikalii kufundisha na kuhubiri au kuombea wagonjwa. Hii ni kama hobi, kufundisha watu, kuombea wagonjwa ni hobi tu. Yaani ninapenda watu wapone, wafunguliwe. Sitarajii kwamba maombi ninayowaombea watu ndio yanilipe. Ninapokufundisha wewe unilipe au nipate fedha. Hello? Ni hobi. Sasa ni kitu gani nilicho nacho ambacho natakiwa nikishikilie? Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisema Mungu amefanya agano na sisi. Badala ya kukaa hatujui agano tulilofanya na Mungu au Mungu alilofanya na sisi. Tunataka maombi tu. Maombi ni mazuri sana, sipingi maombi, sababu hata mimi nimekuwa muombaji. Lakini siwezi kupata mahitaji ninayo yataka. Na ndio maana Yakobo anasema mwaomba vibaya, ndio maana hampati. Kuomba vibaya ni kutokujua kile ulicho nacho ambacho kinazalisha kile unachokitaka. Hamjaelewa bado? Muulize jirani yako, una nini? Anasema ana nini? Eti nina Yesu. Na Yesu wewe? Namuuliza mwenzako, una nini ambacho unatakiwa ushike? Ukisoma wafundishaji wengi wanaofundisha watakwambia shika sana wokovu. Sawa, tushike sana wokovu. Lakini wokovu unatoka kwa nani? Mwenye wokovu ni nani? Si Mungu aliyemleta Yesu? Yesu si ndiye aliyekufa msalabani? Tulipokubali kumwamini na kumpokea, na tulipokubali kumfungulia mlango wa moyo wako, ndiye akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho. Biblia inasema mtu mwingine asije akakitwaa. Nilikuwa naangalia mtu mmoja anaitwa nani? Yule alimsaliti Yesu anaitwa nani? Yuda Iskarioti. Baada ya kumsaliti Yesu, alienda kutupa vile vipande 30 vya fedha hekaluni.
Alafu akaenda kujinyonga. Kwa hiyo wakapiga kura, ni nani atakayekaa kwenye nafasi ya Yuda? Kura ikamwangukia Matia. Kama mnasoma vizuri Biblia. Ilimwangukia nani? Na hata huyo Matia hajulikani kama ni mwanafunzi wa Yesu. Soma mahali popote kama toka Matia amewekwa kwenye nafasi ya Yuda Iskarioti kama alifunction. Hajulikani kama yupo. Yupo. Mlishawahi kusikia? Tutamsikia Luka, tutamsikia Yohana, tutamsikia Yakobo, Petro. Matia yuko wapi? Aliyeshika nafasi ya Yuda Iskarioti hayupo. Haya. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza. Si ndio Biblia inavyosema? Au ni mimi nasema? Yuda alikuwa Esau alikuwa mzaliwa wa, kwa sababu ya njaa akauza uzaliwa wake wa, akamwambia mdogo wake, nipe hicho chakula, mimi mzaliwa wangu wa kwanza unanifaa nini? Nikisha kula basi we chukua uzaliwa wa kwanza. Akaachia. Yakobo akachukua nafasi ya Esau ambaye alikuwa ndio mzaliwa wa. Na leo taifa la Israeli limetokana na Yakobo huyu aliyetwaa uzaliwa wa kwanza wa Esau. Njaa inaweza ikakusababisha usishike ulicho nacho. Tamaa inaweza ikakusababisha kama mimi hapa ningekuwa nimeshajipendekeza huko serikalini, wamenipa pesa na nimejenga nyumba hii, nimejenga na gorofa, nimenunua na magari. Mjaona watu wamepewa. Mimi na mchungaji sasa hivi anagombea urais, amepewa Land Cruiser kubwa. Anaitwa Mwaijojere kama unamsikia. Alikuwa rafiki yangu tu. Tulikuwa tunapiga piga injili wote. Akasema mambo ya uchungaji mimi naingia huko. Sasa sawa. Sasa hivi anatembelea Land Cruiser, kapata mafanikio, kajipata. Njaa. Njaa ni nini? Atakuwa rais wa nchi? Subutu yako. Aliyekupa gari atakubali wewe uwe rais? Shika sana ulicho. Kulikuwepo na mwanamke mmoja anaitwa Vashti. Ukisoma kitabu cha Esther, huyu mwanamke Vashti alikuwa ni mke wa mfalme. Vashti siku moja akaitwa na mume wake mfalme Ahasuero, tuandae karamu ya kuonyesha urembo wako na uzuri wako mbele ya wafalme wenzangu na watu wa nchi. Kama mwanamke kalitoka chumbani, kaligoma kutoka, ikabidi ainuliwe mtu mwingine anaitwa Esther. Ndio kisa cha nabii Esther kuwa mke wa mfalme, kwa sababu mke wa mfalme alishindwa kukaa kwenye nafasi yake, hakushika kile alicho. Wakristo wengi hawashiki walicho nacho, na ndio maana tumebaki mikono mitupu. Si unaona vidole hivi? Hivi vidole kazi yake ni kushika, kukamata, na ndio maana vimewekwa nafasi. Hii nafasi ndio inatengeneza nguvu ya kushika. Mkono huu ungekuwa kama ubao, usingeweza kukamata au kushika. Hello? Si mnanielewa? Ehe. Wako wengi katika Biblia walioshindwa kushika walicho nacho. Kama Yesu angekubali kushawishiwa na shetani, ina maana leo kanisa lisingezaliwa. Hakukubali kuachia nafasi yake iliyomleta duniani ili aweze kutimiza kusudi la Mungu. Unaona? Aliendelea na alikubali mpaka kifo cha msalaba, kifo cha mateso, ili sisi tuweze kupata kukombolewa.
Shetani alimrubuni kwa vitu vingi. Alimwambia amsujudie angalau kidogo. Akimsujudia atampa mali zote za ulimwengu, ageuze mawe yawe mkate. Yesu akamwambia, mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kwenye pumzi ya kinywa cha Mungu. That's all. Akamjaribu tena, akamwambia mwabudu Mungu Bwana Mungu peke yake, usimsujudie kiumbe yeyote shetani. Kuna watu hapo wako tayari kumsujudia mtu ili wale, ili wapate chakula. Sijakwambia we mwanamke usimheshimu mume wako. Mume wako ni kitu kingine, nimesema kiumbe au mwanadamu. Sawa sawa, eh? Shika ulicho nacho. Mafundisho ninayokufundisha mimi, wewe ujitambue ni nani katika ufalme wa Mungu. Hatupashwi kuwa wahitaji katika nchi. Hatuhitaji kuwa maskini katika nchi. Mungu ameweka kila kitu ili mradi tuweze kugundua, kuona na kuchukua hatua ya kwenda kufanya. Asubuhi nilipokuwa nafundisha nikasema, huyu anayekuambia pokea, pokea, baadaye atakwambia Mungu amesema na mimi unipe pesa. Mungu amesema na mimi unichangie ninunue gari ya Land Cruiser. Wewe ambaye unasema amina amina, unatafuta, unampa, anaenda kununua Land Cruiser. Katengeneza njia ya yeye kujipatia fedha, kwa sababu hujui namna ya kuzalisha au kutoa huduma inayoweza kukupa pesa. Kila mtu hapa anatakiwa awe na fedha. Hamtaki basi kaa hivyo hivyo. Kila mtu anatakiwa awe na nini? Na ndio maana mkija kwenye ibada lazima mtoe nini? Sasa sadaka mnazitoa wapi? Unasubiri mume wako ndiye akupe? Eti hiyo sadaka ya kupewa aliyetoa ni mume wako, sio wewe. Nani anajua kutengeneza ubuyu hapa? Nani? Nani? Ubuyu. Tena kipindi kama hiki cha joto ndio mungetuuzia ice cream mpaka tukanywa tukakoma. Unatengeneza bidhaa ambazo zinauzika kipindi fulani cha mazingira na majira fulani. Sasa huwezi kuuza koti, unaweza ukauza sweta, unaweza ukauza mablanketi. Halo, mimi nikiwa na harusi usiniletee duveti wala blanketi. Mtu anaishi Dar es Salaam unamletea duveti la nini? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Uza vitu vinavyolingana na mazingira, uza vitu vinavyolingana na majira yaliyopo. Sio, mnanielewa na Mungu? Kwa mfano sasa hivi shule zimefungwa. Hawa watoto walioko mitaani wanafanya kazi gani? Sana sana utaona wanawahangaisha na tuition. Mimi mwanangu kipindi cha shule, ningekuwa sasa hivi nina watoto wadogo, ningeanza kuwafundisha namna ya kufunga karanga. Fundishe namna ya kufunga karanga, ajue pesa zinapatikana kutokana na nini. Mfundishe namna ya kufunga barafu. Mfundishe namna ya kufunga ubuyu. Nimekosea. Basi wakaage nyumbani wanafanya tuition. Mtoto unapompeleka kufanya tuition, atakalia mazingira ya darasani, hatajua hata kupika, hatajua hata kujitegemea. Utatengeneza bomu. Siku ya kuolewa mwanaume ataanza kumkimbia kwa sababu hana kitu kichwani, hana uwezo wa kujitegemea.
Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho. Watoto tulionao kipindi cha likizo tuwapeleke nyumbani wafanye kazi. Mimi maisha yangu yote nikiwa bado mdogo nimefundishwa kazi. Na ndio maana nimekuwa na mwalimu wa kazi. Tusitengeneze matatizo, tusitengeneze mabomu, tutengeneze vijana au watoto ambao kesho watakuja kuwa vijana, watakuwa wa baba au mama wa kesho. Na mimi sitaacha mpaka nazeeka nitasema, kwa sababu kazi ndio imeniokoa mimi. Maana na mimi ningekuwa ombaomba, Mungu ningekuwa najipendekeza kwa Wakristo humu ndani, ninawafuata, jamani, sina kahela ka chakula, mnikumbuke kumbuke. Mimi huwa nawataniaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapa kitabu cha Mithali. Unaweza ukafikiri mimi natania wakati nafundisha. Unamheshimu Bwana kwa nini? Kwa mali, sio kwa maombi. Kwa nini? Kwa mali. Ni mali gani ulizo nazo wewe? Kanisa humu tuna mali gani? Ngoja nishuke labda. Sisi wote ni ili jengo tulilojenga, si ndio? Ndio mali tulio, si ni kweli? Hii sio mali. Mali ni kitu chenye thamani unachokimiliki wewe, ndio mali ya. Pili, umejenga, una mji wako, ni mali. Lakini Mungu anakuambia umheshimu Bwana kwa mali yako. Pili, una kuku, unaokota mayai. Pili, una ng'ombe, una mbuzi, mali. Lakini ukiwa navyo ina maana umheshimu nani? Mungu kwa mali yako. Sasa una kitu, utamheshimu Mungu na nini? Unamheshimisha Mungu na nini? Maombi, kufunga, unabii, ndoto. Maana wengi hapa mnaishi kwa ndoto. Nimeota, nimeona, nimeona, nimeota. Kwani ukiota na kuona ndio unamiliki nini? Ukishamaliza usingizi, ndoto imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tunapashwa kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Hatuna kitu, hatuna. Na ndio maana tumeshindwa hata kumaliza vigae. Una mali yako, kwa mfano una nyumba, utapangisha. Biblia inasema aliye nacho ataongezewa, na asiyekuwa nacho atanyang'anywa kile alicho nacho. Sasa nauliza swali, una nini na Yesu? Nikikuuliza Yesu yuko wapi, unasema yuko moyoni. Sasa huyu Yesu asiyetoka akakuonyesha njia sahihi ya kufanikiwa ni Yesu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Hapa kila mtu anatakiwa awe na kitu, na Mungu akikuona unacho atakuzidishia, atakuongeza. Sisi tumefanya kazi na mabenki. Cha kwanza wanachokuuliza, una nini? Una nyumba, una kiwanja? Unasema ninavyo. Pili, biashara yako iko wapi? Unaenda unawaonyesha hii. Una leseni? Ndio. Tuonyeshe mtaji ulioutumia toka ulipoanza. Kama una mahesabu umetunza, unawaonyesha. Wanasema huyu ana akili, kwa tukimpa pesa yetu Na riba huyu, kwa sababu anajua anachokifanya. Unataka shilingi ngapi? Oh, nataka milioni 30. Ah, tutakupa 25. Hujavuka mwanangu, hujavuka. Kuna watu humu kanisani wanasema kukopa yani dhambi kabisa, nisije nikauziwa nyumba ya mjinga. Wewe unakaa uji. Hawa matajiri wote unaowaona wameenda benki, wamekopa pesa. Ndio unaona maroli haya yanapita hapa, mabasi yanapita hapa ya mkopo. Vituo vya mafuta hivi sio pesa zao, wanatumia pesa zilizoko benki, wanazalisha uchumi, wanakuwa matajiri, wanakuajiri wewe, wanalipa na mkopo. Kukopa sio dhambi. Dhambi ni wewe kutozitumia fedha zilizoko benki ambazo hazina kazi, kwa sababu pesa ziko benki zinataka watu wa kwenda kuzichukua. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuogopa tu. Nenda kaone Dar es Salaam ilivyojengwa magorofa. Yale magorofa ukilijenga kwa pesa yako watakufilisi. Watafanyaje? Mnakumbuka tulivyoanza kujenga jengo hili, TRA walianza kutaka kunyosha mkono. Sasa kama unaweza ukajenga jengo hili, na maana una redio ndio inaleta pesa. Hakuna pesa redioni, ni sadaka za watu. Na mimi nilikuwa naenda na kopa, jengo silisimama, silipo hapa. Je, walishakuja kudai kwamba leta hizo hela ulizojengea? Nilitumia pesa za watu ambao wanataka wajionyeshe wana kwenye akaunti wana pesa nyingi, mimi nazichukua na kuja nafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ulichonacho ndicho kitakachoongeza kwenye kile ulichonacho. Kama huna, una. Juzi hao watoto wangu wa kule shambani nilipungukiwa 300,000 tu, nimeshalipia, zimebaki 300,000 zikaisha. Wakasema baba, tutakuwekea tu hiyo hela, utakuja uturudishie. Ningekuwa sina ningewaambia waniwekee, wanaweka za nani? Wangenipa? Mseme ukweli, wangenipa? Sasa baba anataka kutupiga fix huyu. Kama ameshindwa kulipa hii milioni 2, sasa hii 300,000 ataturudishia? Anajua anazo huyu, atapata. Ukienda benki wanaangalia mwenendo wako na tabia yako ya matumizi ya fedha, kwamba huyu ana akili, tumpe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tusikae kanisani humu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hakuna mtu anayejua atakufa lini, kwa sababu mbinguni huendi bila kufa. Kaa humu unasubiri kwenda mbinguni, utakaa mpaka uchakae, utajichukia. Na ukishazeeka ukaanza kunuka harufu, unajua ukizeeka na harufu yako inakuwa ya uzee. Ujipake mafuta, kila kitu naona ni matatizo tu, na vyakula unaanza kubagua. Ni bora uwe nacho ili watoto waje wanunue mafuta, kwa sababu pesa ipo. Muulize jirani yako tena, una nini? Nina makalio. Uwe na makalio. Nina kitambi. Kitambi ni matatizo chafu. Shika ulicho nacho. Hata kama wewe una umri mkubwa, umri ni namba. Ni kuna waliolipwa asubuhi, walioajiriwa asubuhi, wengine mchana, wengine jioni, lakini malipo ni sawasawa na yule wa asubuhi. Halo. Ndio maana Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Umeona? Hiyo ndio kanuni ya kimungu. Kwa hiyo kushika ulicho nacho ni kujielewa kwamba mimi nina nini, nitumie hiki nilicho nacho kiweze kunizalishia mapato na uchumi. Mimi nilikuwa nagombana naye kijana wangu yule aliyeoa juzi hapa. Ananiambia mimi mshahara hautoshi. Nikamuuliza hivi, wewe unajua wakati mimi namuoa mama yako nilikuwa na kazi gani? Sijui. Aha. Kama ulikuwa hujui, oa. Mimi sikuwa na kazi. Nilikuwa najitegemea. Nilishaacha kazi na chakalika. Na wewe chakalika. Mke akishaingia ndani, akili iweke ndani humu kichwani, uanze kutembea sasa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama umepata mtu wa kukufulia nguo, umepata mtu wa kukupikia chakula, umepata mtu wa kukukumbatia, bado utasema mimi mshahara hautoshi? Si umeshaongezeka? Pale ambapo ungekuwa unaosha vyombo pale watu wanapita wanakushangaa, mzee mzima anaosha vyombo. Sasa uoshi vyombo, tayari Mungu amekufunika. Nikamwambia sasa, oh, sasa nitakaa wapi? Akasema nyumbani kwangu sipapo, nenda kakae. Kaa, nakupa miezi mingapi? Hey. Kwa sababu anacho. Alipokuwa hana nilimfukuza, lakini nilimlipia kodi ili ajifunze maisha akiwa uraia. Sasa amepata mke, nasema sasa akili imeingia, kaa hapa nyumbani nakupa miezi mingapi? Ikifika miezi miwili naenda kuwatimua. Nyumba siitumii, sina shida nayo, watoke wakatafute ya kwao, kwa sababu na mimi nilitafuta nikiwa sipo, waje wagombanie hivyo. Na nitawaambia ni vya wajukuu. Mtaandika kabisa hii mali ya wajukuu, sio yao. Mnaniangalia vibaya eti. Ya nani? Ya wajukuu. Biblia inasema mtu mwema huachia wana wa wanae urithi, mali sio zao. Na nimeshawaambia kabisa, mimi vitu vyangu sio vya kwenu, vya hawa hao wanao tambaa tambaa sasa hivi, hao ndio vya kwao. Wafurahie kwamba tulikuwa na babu. Jina langu liendelee kutajwa midomoni mwao, na wao watasema babu alituachia na situtafute. Shika ulicho nacho. Ninakufundisha maisha kwa sababu bado upo naishi na hujui lini utatoka duniani. Tusikudanganye, unajua maisha mafupi yake. Maisha mafupi ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Utaona wajinga wanatoka kwenye ibada kama hii. Yaani mtu mpumbavu hakai kujifunza. Yeye anachowaza akae na simu, anachati, ehe, uko wapi? Sikuoni sasa kanisani. Utamkuta chooni. Chooni anakaaga mashetani. Mimi sipendagi kukaa chooni, lakini choo yangu iko kama jiko safi kabisa. Yaani hata nikikaa pale nikachati wala sina shida. Lakini choo ile anaingia kila mtu, huyu anakojoa, inanuka mavi na mikojo na nini. Unaenda kukaa chooni. Njoo kae huku ujipatie faida. Jifunze ujipatie faida. Na niliwaambia hivi, tunapomaliza mwaka wa spidi na viwango, ukija uje na ushuhuda. Uje na nini? Uje na ushuhuda wa vitu gani ulivyovifanya. Hayo, umepata kiwanja, uwezo wa kujenga unao? Au unaishia kupata kiwanja tu? Utajenga, unaanza kujenga. Unatengeneza nini? Unafanya vitu gani? Juisi. Na unapata shilingi ngapi kwa siku? Tajiri kabisa. 30,000 kwa siku. Ina maana kwa mwezi kama usipoondoa ile Jumamosi na Jumapili, atuondoe Jumapili, siku sita, Anatengeneza 180,000. Mshahara mkubwa sana. Mshahara? Chukua msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na digrii zake na vyeti vyake, mwambie sasa tafuta 180,000 kwa siku 6. Mwambie natafuta ajira. Wewe umesoma mpaka la ngapi? 7 tu. La 7 anatengeneza 180,000 na ana uwezo wa kwenda kwao akapeleka na zawadi, akamnunulia na mama yake sabuni. Una digrii zako, huna chochote, huna kitu. Wengine ni wazuri, warembo. Kaa na urembo wako, utachakaa kama vocha. Ushike huo msemo sana, kwamba mimi ni sawasawa na namba ya vo. Kanisa lazima tuwafundishe mjue misingi ya maisha inavyotakiwa. Sio kuhubiri habari ya dhambi tu, kwa sababu watu walishaacha dhambi. Hivi hapa mimi kila siku niona acha dhambi, acha dhambi. Hiyo dhambi iko wapi? Ina rangi gani? Ni kama na wahukumu. Ni kweli sio kweli? Hapa natakiwa niwafundishe maisha ili ukijishughulisha hutakuwa na mawazo ya dhambi. Huwezi kuwa nayo. Sasa hivi unawaza nikitoka hapa cha kwanza nikafunge ubuyu wangu, nikafunge karanga zangu, nikafunge ice cream zangu, maji baridi. Utawaza tena? Wengine sasa hivi wameshaanza kuandaa kwenda kupika uji, wakitoka jioni wanauza uji wa maziwa, uji wa ulezi, uji wa nini. Maisha yanaendelea. Huwezi kuwa na mawazo ya kulewa kwamba sasa hivi nipite pale nikapate moja moto moja baridi. Pumbafu. Moja moto moja moto. Tunawaza kwa ajili ya kesho. Kesho yako unaitengeneza leo. Unaona watu wana mabasi hapa, wanapita hapa, wanatupita na mabasi. Unajiuliza hao Mungu walimpa nini? Walijua walicho nacho wakakiwekeza. Nani mtu asiyetamani leo kumiliki gari, kumiliki nyumba, kumiliki maisha mazuri? Nani? Hata mtoto ukimuuliza sasa hivi unataka uwe nani? Anakuambia nataka niwe rais. Sasa naona urais una malipo makubwa. Sasa nataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa mwanajeshi. Anaangalia maisha ya watu yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe hao walioolewa wenye watoto. Tunazungumza na wewe ambaye huna commitment yoyote, huna wajibu mwingine unaokusumbua. Mimi kuna siku moja binti tu mdogo humu kanisani anafanya biashara. Siku moja alinipigia simu akaniambia, baba, nataka nikubariki. Kaja mtoto huyu ananibariki mimi. Yaani sekunde naona 600,000 zinaingia cha kwenye simu. Ukimwangalia huwezi kuamini, kwa sababu najua anafanya kazi. Angekuwa afanyi kazi ningemrudishia hizo hela, ningemwambia we mtoto, umezitoa wapi hizo hela? Lakini kwa sababu najua anafanya nini? Kazi. Kwa sababu ya mafundisho ninayofundisha, amepata mtaji mkubwa mpaka amepata 600,000 ya kunipa mimi kama baba. Ndio maana nawafundisha mkiwa na kazi, mimi nitakula vizuri. Ayayayaya. Ni kweli. Niwafundishe muwe matoyoyo, mkaage tu. Hapo muwe mnalialia, baba sina hela. Lingine juzi linanitumia message. Oh, baba uniazime mtaji 100,000. Namuuliza kwani ulikuwaga wapi? Saa hizi unakuja kuomba mtaji wa 100,000, mimi nautoa wapi? Nakuuliza mimi. Mimi namiliki pesa nyingi, lakini hazikai kwa sababu nina majukumu makubwa.
Redio iniangalie mimi, minara yote, wafanyakazi hapa kanisani na kodi ya serikali. Tuna leseni, tunalipa milioni 15. Fikiria sasa, milioni 15 unazipata wapi? Kwenye sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Unazipataje? Mnaposikia redio inaunguruma, miziki inapigwa, unalala, unanyosha, unagona, usije ukafikiri ni bure. Kuna mtu analala macho,